Tafsiri yake ni maisha bila Mungu, ndiyo ubatili. Ukimwona mtu anaishi katika maisha ambayo hayampendezi Mungu, ujue huo ni ubatili. Uzinzi ni ubatili, utukanaji ni ubatili, ulevi ni ubatili, wizi ni ubatili, masengenyo ni ubatili, na vitu vinavyofanana na mambo kama hayo ni ubatili. Hata kama unaingia kanisani ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Sulemani anazungumza katika kile kitabu, ukisoma kuanzia sura ile ya kwanza, anaeleza vitu vingi sana. Alipoona kwamba aha, huu mwili nimeupatia starehe, lakini mwisho wa starehe hizi nimeona kuna hatari. Akabadilisha starehe, akasema okay, ngoja nitafute fedha nipate mali nyingi, nile niburudike, nifurahi kwa hekima yangu ya utafutaji na juhudi zangu niweze kufaidi. Lakini nayo pia alipotafakari kwa kina akaona, siku moja nitakufa, hizi mali nilizozitafuta kwa hekima hata nikiziacha atakayezifaidi hana hekima kama mimi. Akaona navyo ni nini? Ni ubatili.
Amen.
Ukisoma Mhubiri sura ya 3 ndipo anapozungumza kwa kila jambo kuna majira yake.
Amina.
Wakati wa kuishi kwa ubatili umekwisha sasa. Wakati wa kuishi kwenye maisha ya mabovu umekwisha. Ukisoma Yohana 3:16 ndipo anapodhihirisha Mungu kuupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shikamana na Yesu, usishikamane na dunia.
Amina.
Fungua na mimi kwenye Yohana, kitabu kile cha Yohana sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 20.